Bunge power. Mimi nataka nianze, Wakenya wenzangu, kwa heshima kubwa sana. Kuna kelele hapo hivyo. Kwa heshima kubwa sana, unajua mtu akisimama fursa kama hii kuongea mbele yenu, it is a privilege and a honor. And I must thank you Kenyans for always giving us this time to speak before you. Jambo langu la kwanza nataka niongee ni kwamba nimeona kwa mitandao vile Mashujaa imekuwa Homa Bay, watu wakitusitusi Wajaluo sana, na hiyo kitu ikanikasirisha kwa sababu wakati Ruto alienda holiday alipeleka Embu, Waembu walilala kwa stadium ama hawakulala? Wakati alienda Bungoma, watu Bungoma walilala kwa stadium. Mimi nataka niambie Wakenya wenzangu, shida yetu sio Wajaluo, shida yetu sio Wajaluo. Na wewe hata kama wewe ni Mluhya, Ruto akija na barabara kwenu utampiga mawe? Sasa shida ya Wajaluo iko wapi? Wewe karibishe Ruto akija kwenu, mkaribishe, kwa sababu hatuwezi wacha ndovu izikwe na nini na pembe.
Hiyo ni ukweli.
So Wajaluo, kama Ruto anakuja kwenu, kamua kamua kabisa, na Wakenya wengine muache kuchukia Wajaluo kwa sababu ya hiyo. Hata wewe Ruto akija kwenu utamfukuza. Akienda kwetu Western hatutamfukuza. Akienda mlima, si alikuwa mlima akazunguka akigawa pesa, mbona hamkukasirika? Mbona akienda mahali pengine hatukasiriki, lakini akienda Luo Nyanza tunakasirika? Mimi naomba Wakenya wenzangu tusifanye hii vita ikuwe ya makabila. Hii vita hatuna shida na Wajaluo, hatuna shida na Wakikuyu, hatuna shida na Wakalenjin, hatuna shida na Waluhya. Shida yetu ni mtu mmoja, Dr. William Samoei Ruto. Hiyo ndio shida yetu. Na akija kwenu wewe mkaribisha, akija Kisii karibisha yeye, akija kwa Kikuyu karibisha yeye, akija kwa Wajaluo karibisha yeye, akija kila mahali karibisha yeye. But shida yetu sio kabila fulani Kenya hii, not even Kalenjins. Hata shida yetu sio Wakalenjin, shida yetu ni Dr. William Samoei Ruto, not any tribe. We are not fighting tribes among tribes. We are fighting bad governance. Bad governance. Hakuna tribe inakaa kujadiliana kusema wache tumwambie aongoze Kenya vibaya. There is no tribe that does that. Our problem is not a community. Jambo langu la pili nataka niseme, mimi nimeangalia finance bill ya 2025-2026 na nimeona hii finance bill ni ile ya 2024. Ile kitu wamefanya kubadilisha kidogo ni lugha. Lugha nimebadilishwa kidogo, kwa sababu ile ya 2024 walikuwa very direct, walikuwa wanataja figures ya 2024. Hii hawataji figures but ni ukora. Ya finance bill 2024 ile tuliandamana, walikuwa wanasema digital nini, digital lending 15%. Hii hawataji figures, wanaacha blank but wanasema watapiga tax. Nimeangalia hii finance bill, wanaenda kwa amend section 59 1B, wanaenda kwa amend section 59 1B. Wakiamend section 59 1B, Kenya Revenue Authority watakubaliwa ku access M-Pesa yako, na hiyo ni kuviolate data privacy under Article 31 of the Constitution of Kenya. Watafanya amendment ya article section 59 kuallow KRA wakuwe na access kwa M-Pesa yako. Na katiba ya Kenya inasema Article 31 that every citizen is entitled to privacy. Wanaenda ku amend Article 2 section 2 and 5 Wanaenda ku amend section 2 and 5 ili kuallow kitu inaitwa digital lending tax. Digital lending tax. Ile tuloan mnachukua kwa mitandao. Hii tuloan tunakopanga kwa mitandao 1,000, 2,000. Unamaliza siku 7 unalipa, inaenda kupigwa tax. Wakifanya amendment ya section 2 and 5, hiyo tuloan mnaenda kupigwa tax. Wanaenda kufanya amendment ya third schedule. Third schedule. Kwa sababu kuna bidhaa ambazo Uhuru Muigai Kenyatta aliziweka kwa category ya zero rated, zero rating. Hizo yani ni kumaanisha haziwezi pigwa tax. Kuna bidhaa Uhuru aliweka hapo. Aliweka hapo mkate, akaweka hapo maziwa, akaweka hapo farm inputs na vitu zingine. Sasa wanaenda ku amend third schedule kutoa hizo bidhaa kwa zero rating, kwa category ya zero rating, kuzipeleka kwa category ya exempted. Exempted inamaanisha nini? Inamaanisha zinaweza pigwa tax at any time. Underline the word exempted. Ukitoa kwa zero rating usongeshe kwa exempted, inamaanisha unaweza kuzipiga tax at any time. Nimesoma hii finance bill na nimeona iko na utata mingi sana. Iko na utata mingi. Na lazima hii kamati ambayo inaongozwa na Kimani Kuria ambayo ni finance committee lazima ifanye public participation ya ukweli, ichukue maoni ya Wakenya na implement, ibadilishe hii finance bill. Lazima hii finance bill ibadilishwe, na isipobadilishwa, Kimani Kuria akifanya mchezo ile alifanya 2024, wananchi wakapinga finance bill 2024, wakaenda hapo kwa bunge wakapitisha, wakadharau maoni ya wananchi. Wakirudia hiyo mambo, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. Wabunge wasidharau maoni ya raia, wasidhubutu raundi hii, let them not try kudharau maoni ya watu kuhusu hii finance bill. Watu wameshatuma memorandum wengi wa kupinga sections. Finance bill yote sio mbaya, si ati yote ni mbaya. Kuna zile sehemu za utata ambazo ni mbaya, na inafaa hizo wanafanyanga kungoja simu kutoka State House, na ndio kitu wanafanya saa hii, wanangoja simu kutoka State House ili Ruto awaambie vile watapiga. Mi nataka kuonya hawa wabunge, mulichaguliwa na hawa raia. You are elected by the people. Lazima mserve watu. Namalizia, lazima mserve watu, sio kuserve Ruto. Kama mswada ya Finance Bill 2025 ni mbaya, angusha kule kwa bunge, na msikikosa kuangusha tena, tutalazimisha Ruto asisaini. We shall force him not to sign. Pitisha mswada ambao unajali maslahi ya watu, kwa sababu hawa watu siku hizi wanaumia, gharama ya maisha iko juu. Walitudanganya, huwa wanatudanganya na bei ya unga. Bei ya unga saa hizi imefika 200. Hiyo ndio huwa wanatudanganya nayo. Ukiwauliza uchumi ya Kenya imekuwa aje, bei ya unga iko chini. Hawatumiangi kitu ingine. Mmesikia ukitumia kitu ingine? Inakuanga tu bei ya simefika 200 saa hii. Siko 200. Jogoo iko 202. Na hiyo ndio inatumiwanga kama bei ya unga ndio inatumiwanga kutuambia uchumi ya Kenya inafanya sawa. Yaani wa Kenya uchumi yetu inapimwa na bei ya unga. Tumewekwa kwa hiyo level na Ruto. Unga ndio inapima uchumi yetu. Ukiuliza, wakikwambia economy yetu inafanya vizuri, ukiuliza what is the indicator kwamba economy yetu inafanya vizuri, bei ya unga iko chini. Hatupiti hapo kwa bei ya unga, hatupiti hapo. So nataka nimalize kwa kusema hivi, hiyo finance bill iangaliwe very thoroughly. Na kuna msichana mmoja anaitwa Rose Njeri, alifanya ile kazi ambayo hawa wabunge wanashindwa kufanya, akatengeneza platform Akaambia Wakenya, ukitaka kutoa maoni yako ya Finance Bill 2025, ndio hii Finance Bill nimekuwekea hapa, soma na utoe maoni hapa. Akashikwa, amemaliza hapo Pangani siku 4, amekuwa kotini leo. Na ile kitu nimefurahi, maloya walijitokeza, maloya 21 kumtetea for free, pro bono, wakiongozwa na David Maraga, akifuatwa na Dr. John Khaminwa, akifuatwa na Eugene Wamalwa na Senior Counsel James Orengo na maloya wengine 19, na amewachiliwa kwa bond. Mimi nashindwa, Ruto anapigana na msichana mdogo ambaye amefanya kazi ambayo bunge imeshindwa. Badala msichana kama huyu, serikali inafaa imtuze for being creative in assisting the government in public participation, kwa sababu katiba ya Kenya Article 10 and Article 119 zinasema lazima kuwe na public participation, na ndio msichana alikuwa anafanya. Badala ya serikali ya Kenya kuunga msichana kama huyu mkono na umpromote, wanamweka ndani, wanamweka pale siku 4. Ruto anapigana mpaka na msichana mdogo, anaogopa msichana mdogo. Rose Njeri is a butterfly that flaps its wings and caused a hurricane. Na nataka Wakenya wengi wajitokeze kama Rose Njeri. Neno langu la mwisho kabisa, neno langu la mwisho kabisa, nataka kusema hivi, hawa Wakenya ile kitu wanataka tu ni these Kenyans want to raise their children in peace. These Kenyans want to take their children to school. These Kenyans want to live in a peaceful environment. These Kenyans want to live without high taxes. Hawa Kenya wanataka tu kuishi maisha mzuri, an average life. Hawako interested na hizo vitu za kurekebisha State House, hizo vitu za, niliona mtu akipiga hesabu ya gharama ya msafara ya Ruto, magari zenye Ruto anaenda nazo kuanzia ile yeye mwenyewe anakaa ndani 60 million, na zingine zikapigwa hesabu zikakuja msafara ya rais peke yake ni 1.5 billion Kenya shillings, magari tu bei. In an economy where 22 million people are poor, living below poverty line, a president is going around with a motorcade of 1.5 billion, na kila mmoja inakunywa mafuta ya 30,000. In an economy where people can hardly afford a meal in a day, the president is extravagant. President anazunguka kwenda kufungua transformer na msafara ya 1.5 billion na kila gari inakunywa mafuta ya 30,000. In an economy where 22 million people are poor, they cannot afford a meal in a day. Kuna verse ya Biblia inasema, the people rejoice when the righteous are in power. Kenyans are not rejoicing because there is a sinful person in power. Asante, Mungu awabariki.
Hello, umeokoka.